Airbnb, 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 Airbed and Breakfast. Kwa wale ambao hamjui Airbnb, poleni. Poleni sana, lakini ningependa sasa kuelezea tu wa Tanzania peke yake. Airbnb wa Tanzania ni chumba cha dharura cha kushughulikia sehemu nyeti. That's why siku hii ya leo sasa nimekuja hapa nikiwa na machungu kama Modesto, kwa sababu sasa it is time sasa niweze kuprove a point kama msee ambaye amechora tattoo. It is time sasa mademu, mbona mnatufanyia hivi mademu, why? Mkatuambia kwamba hamwezi taka mwanaume ambaye hana pesa. Basi sawa basi. Tumeenda mjei kutafuta pesa. Tuko mjei, tuko site, Foreman mpaka anatutusia na wazazi, Ndio tupate pesa at least tukuje kufurahisha punani yako, lakini we nani? Uko Airbnb. Uko Airbnb sasa umeamua kwamba siku hizi kutoa uhai sasa ni hobby, Sasa mnaenda Airbnb kumalizwa, hasa mnamalizwa tu kama bundles, Hakuna wasichana sasa. Sasa tutaduaje? Ukasema mtaki mwanaume ambaye hana pesa. Tumeenda sasa kuuza mayai kwa streets at least ndio tuweze kupata pesa. Nyinyi pia ni nani? Mumeenda Airbnb sasa kumaliziwa uhai. Why? Yaani mnataka tu pesa za mbio mbio mbio. Kama mnataka pesa za mbio mbio, si basi mjiundie kwa nyumba. Nunua printer ya pesa, mprint pesa kwa nyumba. Why? Ni siku ya leo Kenya sasa ningependa kuambia kwamba hii wiki imekuwa na mengi sana kama soko. This time round nakwambia Wakenya sasa hawana msimamo kama viwete, kwa sababu sasa this week imekuwa as busy ni kama sasa mpaka unashinda why? Kwa nini kila Mkenya sasa ni nyuki, Yaani saa hii sasa sijui mara kama sio BNB, mara sijui, mara si John Matara, mara sijui nani nani, Peter Salasya naye hii upande mwingine kofi zake ni C plus, ni kofi ambazo ziko above average. Unawekwa tu kofi moja unaona kimulimuli. Na ni mashasi naomba na kuambia kwamba Airbnb ni saa tu nyinyi sasa fanyeni venye mnataka. Kwa sasa hapo ndio nyinyi upenda na hapo ndio nyinyi utaka. Wacha sisi tuteseke site. Amen. Amen.